Hello, good morning. Praise the name of the Lord. Furaha yetu mara tena kuja kwenyu kwa njia hii ya mtandao. Tunafurahia kwa sababu ya nafasi nyingine Bwana ametujalia ili tukaweze kuwa na ibada. Tunakukaribisha mahali popote ulipo, ukiwa nyumbani, sikia kwamba tukiabudu utaabudu, tukisifu utasifu. Wakati wa neno, chukua kalamu yako, kitabu na Biblia ili tupate kubarikiwa siku ya leo. Kwa sababu ya matoleo, tunaomba kwamba kuna namba itakuwa ikipita hapo kwa skrini yako, unaweza ukatumia hiyo namba na Mungu atakuwa akikubariki. Basi inua mikono yako tu asubuhi ya leo tukapate kumwabudu Bwana. Yeye anastahili kuabudiwa, hakuna mwingine aliye kama yeye. Mtakatifu ni yeye, mwenye uweza na nguvu na mamlaka. Father, we worship you. Jehovah, we glorify your name. We declare up to this far you are Ebenezer. Umetusaidia, umetushika mkono, umetulinda, umetuhifadhi, umetutangulia Bwana wa milele. Tuna kila sababu ya kushukuru kwa ajili ya uponyaji. Tunakushukuru kwa matendo yako makuu, kwa huruma zako hatujaangamia. Neema yako Bwana imetutosheleza. Reketosadaba rikaposo kotaribera doziada shakana bekota oh, selelelebosayanda. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Ebenezer, nani kama wewe? Nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebenezer, hakuna kama wewe, nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebenezer, Ebenezer,
Nani kama wewe?
Yesu talagabo.
Nainama mbele zako,
Yesu,
wewe ni Mungu.
Ebenezer,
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 nani kama wewe?
nainama.
Nainama mbele zako, wewe ni Mungu.
Umekuwa mwema Imanueli,
Wema,
mwaminifu, wewe ndiwe pumzi uhai wangu na kuabudu.
mwaminifu,
Umekuwa mwema Imanueli,
wema,
mwaminifu, wewe ndiwe pumzi uhai wangu na kuabudu.
mwaminifu,
Ebenezer,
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 nani kama wewe?
nainama,
Nainama mbele zako,
wewe ndiwe
wewe ni Mungu.
Ebenezer, Ebenezer, hakuna kama wewe.
Ebenezer, nani kama wewe?
Sikata, we bow before your throne this morning.
Nainama
Wa wafalme, mwenye enzi ninakuinamia, mfalme wa wafalme, mwenye enzi ninakuinua, nikisema wa ajabu,
Wewe wa ajabu,
wewe ni Mungu wa ajabu, sikatale kusata,
wa ajabu, wewe wa ajabu,
uwe mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Zikakorosetegala, zitalalabewazaga, wewe mfalme, mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi nina kuwa. Asante Bwana Yesu, wewe ndio wa kuabudiwa. Thank you Jesus. Thank you King of all the glory. Zakatabagoza. Eterosodoria bagorianada.
Asante Bwana Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme, tunakuabudu milele yote Bwana.
Zipakotana mama zikabaga. Ziketele malagozi katandariba. Thank you Jesus.
Uhimidiwe Bwana. Thank you Jesus.
Asante Bwana wa majeshi.
Asante, asante Bwana Yesu.
Zikabodo zikayantere meribazaya.
Pokea maabudu yetu Bwana, yawe manukato mbele zako Yesu.
Zikabagosotori malaga sitalabazataya.
Asante Bwana Yesu.
Thank you Jesus.
Basi ni nafasi nyingine tunaenda kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Bwana.
Amen.
Mungu wetu anastahili sifa wakati wote, majira yote.
Yes.
Yeye ni wa kuinuliwa milele yote.
Oh yes.
Nataka ukaambie moyo wako ukiwa nyumbani kwamba nimetosheka. Usiache hali ambayo tunapitia ikutetemeshe.
Thank you Jesus.
Simama kwa Bwana aliye mwamba ulio imara. Tunaenda kumsema nimetosheka na Yesu wangu asifiwe milele daima. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mpendwa uliyetosheka kwa Yesu, mpe Bwana nderemo na vigelegele, makofi ya juu kwa Yesu.
Hallelujah.
Mimi nimetosheka, sipungukiwi na chochote. Msaada wako haukomi, haukomi kwetu, haukomi kwa kanisa, haukomi kwa jamii, haukomi kwa watoto, vizazi na vizazi, wewe ni Mungu. Haleluya, nimetosheka.
Amen.
Onyesha raha ya kutosheka. Unajua ukitosheka una raha. Sema nimetosheka, sipungukiwi na chochote. Haleluya, haleluya. Nimetosheka na Yesu wangu, asifiwe milele daima. Nimetosheka na wema wako na kusifu milele daima.
Nimetosheka na Yesu wangu, asifiwe milele daima.
Yesu wangu, nimetosheka na wema wako na kusifu milele daima. Nimetosheka na uaminifu wako, uinuliwe milele daima.
Nimetosheka na Yesu wangu, asifiwe milele daima.
Wema wako unanitosha na kusifu milele daima. Mkono wako uvuli wangu na kuhimidi milele daima.
Nimetosheka na Yesu wangu, asifiwe milele daima.
Makofi ya juu kwa Yesu.
Of our faith. Ramakayandoroboshireriama. Lekereborikayandaraba. You are the God that starts good work in our life, oh God. In our ministries, everlasting Father. In our families, oh God. You are Yahweh, you are Yahweh. Alpha and Omega, we worship you. Lekereborikayandaraba. Oh, Ramashakayanderebo. Lekereboshireriama. Emama yandaraba.
Ili ya kwamba wewe ndiwe Yawe, Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Asante kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Tunakuinua Bwana kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako wa ajabu. Asante kwa uwepo wako katika ibada hii ya siku ya leo. Tunakushukuru maana ya mtazamaji, msikilizaji wangu mahali alipo Bwana, naomba baraka zako na neema wakati huu tunapolisikiliza neno lako takatifu. Asante Bwana Yesu, maana hakuna aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na kuamini. Amen. Asanteni sana praise and worship, wacheza vyombo, watu wote ambao umefanikisha mpaka umbali huu. Mungu awabariki sana. Ninachukua fursa hii kukaribisha kwa ibada hii ya baraka mara nyingine tena katika kanisa la PEFA Kimana. Majina yangu ni Mchungaji Joseph Lomunyak na ninakukaribisha ili tuweze kubarikiwa na Bwana kwa dakika chache zilizo mbele yetu katika online service hii. Siku ya leo niko na ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unanisikiliza. Nina ujumbe wa neno la Mungu, na Jumapili iliyopita tulikuwa tukiangalia ujumbe chini ya kichwa tumaini lisilokatisha tamaa, na tukaona ya kwamba matumaini yetu katika Mungu ndio matumaini ambapo hatuwezi kamwe kukatisha tamaa. Jumapili hii ya leo ningependa tuweze kuangalia ujumbe chini ya kichwa mahali pasipofaa kuweka matumaini yetu. Watu wanaweka matumaini yao mahali kwingi kando ya Mungu, na tuliona ya kwamba mahali pekee ambaye tunafaa kuyaweka matumaini yetu ni ndani ya Mungu. Lakini leo hebu tuangalie mahali ambapo hapafai na kuna watu wameweka matumaini yao pale, ili wewe ambaye unanisikiliza, iwapo matumaini yako yako katika maeneo haya ambapo Mungu hataki tuweke matumaini yetu, basi ni vizuri siku ya leo ukaweze kutubu na kumwambia Mungu nisamehe, Mungu nisaidie kwa kuweka matumaini yangu mahali pasipofaa. Maana kwingineko kando ya Mungu tukiweka matumaini yetu tutavunjwa moyo, tutakata tamaa, lakini kwa Mungu pekee ndio tunalo tumaini ambalo linadumu milele. Maana ndani ya huyu Mungu tumaini letu linaendelea hata zaidi ya maisha ya mwili huu. Na hiyo ndio leo ningetaka tuangalie kwa pamoja, na ninakukaribisha tena nikiamini Mungu anaenda kukubariki. Jambo la kwanza ama eneo la kwanza ambapo wengi wameweka matumaini yao na Mungu hataki tuweke matumaini yetu pale ni katika mali, katika fedha. Kuna watu ambao wameweka matumaini yao kwa mali, kwa fedha. Hebu tuangalie jinsi neno linavyosema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Biblia inasema hivi: waagize wale ambao ni matajiri wa ulimwengu huu waache kujivuna, wala wasiweke tumaini lao katika mali ambayo si ya hakika. Narudia tena, wala wasiweke tumaini lao katika mali ambayo si ya hakika, bali waweke tumaini lao katika Mungu ambaye hutupatia vitu vyote kwa wingi ili tuvifurahie. Waagize watende mema, wawe matajiri katika matendo mema, pia wawe wakarimu na walio tayari kushiriki mali zao na wengine. Kwa njia hii watajiwekea hazina kama msingi kwa ajili ya wakati ujao, na hivyo watajipatia uzima, yaani ule uzima ambao ni wa kweli. Mungu alibariki neno lake. Je, umewahi kujihisi ya kwamba nikipata mali, nipate fedha nyingi kwa njia yoyote ile, haijalishi ninapata hizi fedha ama mali kwa njia nyingi, kwa njia ipi, lakini ndani yako ukawa na wazo Ya kwamba siku ile nitapata mali, siku ile nitapata fedha za kutosha, hakika nitakuwa na amani, nitakuwa na furaha, mambo yangu yatakuwa sawa, sitateseka tena, sitadharaulika tena, nitakuwa salama. Mpendwa, nataka kusema ya kwamba kuna uwezekano ndani yako ukafikiria hivyo, lakini nataka kukwambia anachohitaji mwanadamu zaidi si mali nyingi wala fedha nyingi. Na tunaona ya kuwa mtu wengine wanasema ya kwamba maana sasa nimepata pesa za kutosha, nimepata, wala hakuna anasemaga ya kwamba nimepata za kutosha, maana siku baada ya nyingine watu huwa na juhudi ya kutafuta fedha, na ndani ya huyu mtu anaamini kuwa siku ile nitapata ya kutosha, basi mambo yangu yatakuwa sawa. Lakini Biblia imetuambia wazi ya kwamba waambie hata wale walio na mali matajiri ya kwamba wasiweke tumaini lao katika mali ambayo si ya uhakika. Siku ya leo ninakutangazia mali, utajiri, fedha si ya uhakika. Kuwa na manyumba mengi, kuwa na biashara nyingi, kuwa na ng'ombe nyingi, kuwa na mbuzi wengi, nataka kusema ya kwamba yote hayo ni vitu vizuri, lakini usiweke tumaini lako pale, maana hiyo ni mali ambayo haina uhakika. Haleluya. Tunaona ya kwamba watu wengi baada ya kujikusanyia mali kwa wingi wanaingiwa na kiburi, maana wanafika mahali ya kutumaini ile mali. Wanajiona ya kwamba sihitaji watu tena, mimi niko na mali yangu, nina fedha zangu, I don't need people, I don't need anything. Even wengine wanaenda mahali pa kusema ya kwamba simuhitaji Mungu tena. Je, umewahi kuona mtu wakati wa shida alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anaomba, alikuwa anatafuta Mungu, lakini mara baada ya yeye kupata mali, huyo mtu haumuoni tena akimtafuta Mungu, haumuoni tena kanisani, haumuoni tena akiomba. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ile mali ambayo ameipata, ameweka tumaini lake katika hiyo mali. Kwa hivyo ameacha kumtumaini Mungu na sasa anatumainia ile mali ya kwamba itakuwa jibu ya kila kitu katika maisha yake. Na kuambia mpendwa, pole. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi amesema wazi ya kwamba tusiitumainie mali ambayo haina uhakika. Kwa hivyo ninataka kukuelezea, haijalishi umepata utajiri kiasi gani, haijalishi umepata mali kiasi gani, bado unamhitaji Mungu. Weka matumaini yako kwa Mungu, maana yeye ndiye si wa muda mfupi. Siku Biblia inasema ya kwamba tulikuja hapa duniani hatuna kitu na tutaondoka bila kitu. Ole wake yeye yule ambaye ametumainia mali ya dunia hii. Siku ile unapoondoka kwa hii dunia, utaondoka na aibu, maana kile ambacho umekitumaini utakiacha hapa duniani. Mali ambayo uliweka tumaini lako katika hiyo mali, hautaenda kwa maisha ya baadaye na mali hiyo, hautaenda na hizo fedha. Hata kama ulikuwa na kiburi na hakuna anayekusogelea, siku ile unaondoka katika uso wa nchi, watu watasogelea mali yako, watu wataziendea hizo fedha zako, hautakuwa na cha kusema. Kama uliweka tumaini lako kwa hiyo mali, ole wako, maana haitakusaidia baada ya maisha haya. Na kuna mahali tu hata katika maisha haya, isipokuwa Mungu akusaidie, mali yako haitaweza kukusaidia. Wengine kwa ajili ya kutumainia mali wamerundika, wamekuwa wafisadi. Hata fedha ambazo zimekusudiwa kusaidia maskini, kusaidia wajane, kusaidia mayatima, wamejirundikia hizo fedha. Kwa sababu gani? Maana matumaini yao yako katika mali. Kwa hivyo anaona jinsi nilivyo nayo kwa wingi, ndiyo mambo yangu yatakuwa sawa. Ole wako, hayatakuwa sawa. Mungu anajali hao yatima, Mungu anajali hao wanyonge, Mungu anajali hao maskini ambao kile ambacho kilikuwa cha kuwasaidia umeamua kukiiba, umeamua kujiwekea mwenyewe kwa gharama ya wengine wengi, huku wakiendelea kuteseka. Watu wameingia kwa ufisadi, watu wameingia kwa wizi, watu wameingia kwa unyang'anyi kwa sababu ya kutumainia mali. Nazungumza na wewe, hata labda saa hii mahali ulipo umekosana mpaka na wazazi.
Wako, umekosana na ndugu zako kwa sababu ya hiyo mali, kwa sababu ya hiyo shamba. Mumefanya vita, mumeng'ang'ania, unataka kwa wingi, unataka kunyanyasa wengine, na kwa ajili hiyo umetumainia mali. Haujali hata mahusiano, hujali hata kukosana na mzazi wako, hujali hata kukosana na ndugu yako, hujali hata kukosana na watu, bora upate mali. Je, umeona watu ambao hawajali mahusiano, hawajali ni nini kilicho mbele yao, bora apate ile mali? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ameweka matumaini yake mahali pasipofaa, ametumainia mali. Kwa hivyo kwa gharama yoyote ile ameamua ya kwamba ataipata, lakini Biblia inasema wewe hauna bahati. Afadhali utubu na uambie Mungu, leo naondoa tumaini langu katika mali ambayo ni ya muda mfupi, na ninaweka matumaini yangu ndani yako wewe Mungu. Biblia inasema ya katika hicho hicho kitabu cha Timotheo ya kwamba kupenda fedha ndio shina ya maovu yote. Kupenda fedha, wakati ambapo unakuwa ni kama unaabudu fedha, ya kwamba mali vile itakwambia ndio utafanya, si wewe unatawala mali tena, lakini mali imekuwa mtawala wako. Mali ikikwambia ua, unaua. Mali ikikwambia kosana na huyu, unakosana naye. Mali imekuwa bwana wako, inakutawala, inakuendesha jinsi ambavyo inataka. Hapo basi wewe umeacha kutumaini Mungu na umeweka tumaini yako katika hiyo mali. Na Biblia inasema hiyo tamaa ya fedha ndio shina cha uovu wote. Si vibaya kutafuta mali, lakini usiweke matumaini yako katika hiyo mali, bali weka matumaini yako ndani ya Mungu. Mahali pengine hatari tunapoweka matumaini yetu ni kuweka matumaini yetu kwa watu. Yawezekana umeweka matumaini yako kwa watu. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 6, Yeremia 17 verse 5 to 6, Biblia inasema hili ndilo asemalo Bwana, amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu, ama amtumainie mwanadamu, ategemeaye mwenye mwili kwa ajili ya nguvu zake, ambaye moyo wake umemwacha Bwana. Atakuwa kama kichaka cha jangwani, hataona mafanikio yatakapokuja. Ataishi katika sehemu zisizo na maji, katika nchi ya chumvi ambapo hakuna yoyote aishie. Oh my goodness! Ole wake anayetegemea mwanadamu, ole wake anayetumaini mwanadamu. Yaani hii inamaanisha matumaini yako, imani yako iko kwa huyu mtu. Yaani unajua ya kwamba huyu akiwepo kila kitu chako kitakuwa sawa. Kwa hivyo umemtumaini, katika yeye utakula, katika yeye utavaa, katika yeye utaishi. Matumaini yako umeyaweka kwa mtu. Sikia, Biblia inasema hivi katika Mika sura ya 7 mstari wa 5. Kuna watu ambapo Biblia inatuambia angalia, usiweke matumaini yako pale. Napenda neno la Mungu maana ni mwongozo wetu, inatuelekeza jinsi tunafaa kuweka mahali tunafaa kuweka matumaini yetu na mahali hatufai kuweka matumaini yetu. Katika Mika 7 mstari wa 5 Biblia inasema usimtumaini jirani, usiweke matumaini yako kwa jirani. Kuna watu anajua ya kwamba nikienda kwa fulani mambo yangu yako sawa. Umemtumainia, umemwamini kama Mungu. So Biblia inasema usimtumaini jirani. Alafu pia inatuambia ya kwamba usiweke matumaini yako hata kwa rafiki, your friend. Wengine wamevunjika moyo maana uliweka matumaini yako kwa rafiki na baadaye rafiki amekuangusha, na baada ya kuangusha unaona hata hakuna haja niishi. Kama fulani amenitendea hii, maisha ni ya nini tena? Kwa nini unafikia mahali kama hapo? Ni kwa sababu ulimtumaini yule rafiki. Lakini mpendwa, mtumaini Mungu. Wacha aamuru rafiki awe baraka kwako, wacha aamuru jirani awe baraka kwako, maana ukimtumaini Mungu, huyo jirani ni mali ya Mungu, rafiki yako ni mali ya Mungu. Haya, Biblia inasema pia ya kwamba hata kwa yule alalaye kifuani mwako uwe mwangalifu kwa maneno yako. Oh, kumbe hata mpenzi wako, your spouse, haufai uweke tumaini lako kwake. Kuna watu wanasema
Fulani akiniacha ili nife.
Nataka
Kukwambia kwa nini unasema hivyo? Maana umeweka tumaini lako kwake. Wengine hata wako kwenye uchumba hata hawajaoana, lakini wanapeana matisho, ukiniacha nitajiua. Mpendwa, unajiua kwa sababu gani? Umemtumaini mwanadamu. Biblia inasema hata yule alalaye kifuani mwako, huyo mpenzi wako usimtumaini, maana ukimtumaini utachanganyikiwa. Kuna watu wamejiweka kitanzi, wamejiua. Kwa sababu gani? Kwa sababu labda alikuta mpenzi wake amekosa uaminifu, labda alisalitiwa na mpenzi wake, labda aliachwa na mpenzi wake ambaye walikuwa karibu sana, na baada ya kufanyiwa hivyo anasema heri nikufe, na hata wengine wanaua huyo mpenzi na anafanya madhara mengi. Kwa nini unafanya hivyo? Ni maana tumaini lako liko kwa huyo mpenzi, bali haliko kwa Mungu. Biblia inasema usitumaini jirani, usitumaini rafiki, usitumaini hata yule alalaye kifuani mwako. Amen. Watu wengine, kikundi kingine cha watu ambaye haitakiwi uwatumaini, Biblia inasema katika Zaburi 146 mstari wa 3, Psalms 146 verse 3, inasema hivi: usiweke tumaini lako kwa wakuu. Oh, haleluya! Kwa wanadamu ambaye hufa, ambao hawawezi kuokoa. Kuna watu wametumaini watu fulani maana ya vyeo walivyo navyo. Unakuta mtu anajiringa, usinichezee, I have a godfather. Yaani una baba mtu ambaye umemfanya kuwa kamungu kako. Nataka kukuelezea kwamba Biblia inasema tusiwatumainie wakuu. Kuna watu wamechanganyikiwa, maana matumaini yao waliweka kwa wanasiasa fulani. Ukajua ya kwamba fulani akiingia kwenye kiti mambo yangu yatakuwa sawa. Leo una huzuni nyingi, umechanganyikiwa, una hasira, una uchungu. Kwa sababu gani? Maana ulitumainia wakuu. Heri, Biblia inasema ya kwamba heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Hiyo ni Zaburi 118 verse 9. Inasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Tunawapenda viongozi wetu, na Biblia inasema ya kwamba tuwaombee. Biblia haijasema tuwatumainie, hapana. Wao si Mungu wetu, wao sio jibu la matatizo yetu. Saa zingine tunawatumainia, tunawaangalia kana kwamba wao wamekuwa Mungu, na hata wao wako na shida zao. Biblia inasema heri mtu yule amkimbiliaye Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Siku ya leo nazungumza na wewe ambaye moyo wako umeshushika, maana kuna wakuu fulani uliowatumainia, lakini ukakuta kumbe hata kwa mawazo yao hauko, hawakufikiri wala hawakuwazi, na hiyo ikakuvunja moyo. Lakini leo inuka, maana Jehova Mungu, Yawe Mungu wa Israeli, yeye anatumainika, yeye hajakuacha, yeye yupo, anakujali. Ukimkimbilia, Biblia inasema heri kumkimbilia Bwana. Blessed are those, they are cherished, those who run, take their refuge in God. Wamkimbiliao Bwana hao wamebarikiwa. Jina la Bwana lisifiwe. Tunaona ya kwamba mahali pengine hatari ambapo watu weka matumaini yao ni katika miungu. Wanategemea vitu fulani kando ya Jehova Mungu. Biblia inasema katika Isaya 42 mstari wa 17, Isaya chapter 42 verse 17, the Bible says, lakini wale wanaotumaini sanamu, wanaoambia vinyago, ninyi ndiyo miungu yetu, watarudishwa nyuma kwa aibu kubwa. Praise Jesus. Yaani wanaotumaini sanamu, vinyago. Unajua ni masikitiko sana ya kwamba kuna mtu saa hii amepewa kahirizi na ameweka tumaini yake kwa hiyo hirizi, amepewa na mganga, imekuwa Mungu wake. Unajua maadamu iko kwa nyumba yako uko salama, maadamu iko kwa gari yako hutapata ajali, maadamu umejifungia kwa nguo yako hakuna silaha itakayofanyika kinyume nawe itakayofanikiwa. Nataka kukuambia neno la Mungu wetu, muumba wetu, aliyezifanya mbingu na nchi, amesema ya kwamba watarudishwa nyuma kwa aibu kubwa. Ole wako wewe ambaye unatumaini jini ya kwamba itakufanikisha, ya kwamba Kusaidia ufaulu, ole wako, utachanganyikiwa. Maana Biblia inasema hao ambao wanatumaini hivyo vitu watarudishwa nyuma kwa aibu kubwa. Leo hiyo irizi haiwezi ikakusaidia. Leo hiyo chama ambayo umepewa haiwezi ikakusaidia. Mganga hawezi akakusaidia. Nataka kukuambia ya kwamba weka tumaini lako ndani ya Mungu. Wengine wamefanya hata manabii in quotes, watu wanaojiita manabii wala hawatoi unabii kulingana na Mungu, lakini wanatoa unabii kwa ajili ya lishe ya tumbo zao. Na kuna watu wamewafanya hao kuwa miungu yao, ya kwamba kila jambo, oh, wacha niulize nabii, wacha niulize nabii. Yaani unataka kuelekezwa kila kitu, umemfanya kuwa tumaini lako, umeweka tumaini lako kwake yeye. Na saa zingine hata umtazami maisha yake, maana labda hata amechanganyikiwa. Mke anayeishi naye si mke wake wa ndoa, mwanaume ambaye anaishi naye si mume wake wa ndoa. Umemtumaini mtu akutengenezee boma yake na yake mwenyewe imemshinda. Mpendwa, huyo umemfanya kuwa kamungu kako, hiyo irizi, huyo mganga umemfanya kuwa mungu wako. Na Biblia inatuambia ya kwamba utarudishwa nyuma kwa aibu kubwa. Siku ya leo mtegemee Mungu, mtumaini Mungu, maana yeye pekee ndiye wa kutumainika, yeye pekee ndiye ambaye tunaweza tukamtegemea. Jambo la mwisho kwa siku ya leo, wengine wameweka matumaini yao katika mwili huu, katika maisha haya. Biblia inasema hivi, wacha nisome andiko katika kitabu cha Wafilipi 3:3. Biblia inasema, kwa maana sisi tulio tohara, sisi tumwabuduo Mungu katika roho, tunaona fahari katika Yesu, ambao hatuweki tumaini letu katika mwili. Glory to Jesus. Sisi tunaomwabudu Mungu, hata fahari yetu, kujisikia kwetu ni kwa sababu ya Yesu, yeye aliyetufia msalabani. Kuna watu wanaoweka tumaini kwa degree zao. Una madigrii kadhaa umesoma. Wengine wanaweka matumaini yao kwa kabila lao. Unategemea hiyo kabila yako ya kwamba unajua sisi una kiburi, unatumaini kwamba mambo yako itakuwa sawa maana ya kabila lako. Kwa sababu labda kiongozi yako wa kabila lako, unafikiri sasa tumaini lako liko katika hiyo kabila yako, kwa hivyo mambo yako itakuwa sawa. Mpendwa, ninataka kukuambia
Hapo ni mahali hapafai kuweka matumaini yako. Paulo akasema, mimi nina kabila nzuri, kabila la Benjamini, Mwisraeli halisi. Nina kazi ambayo, taaluma ambayo nimesomea, na mimi ni Farisayo. Tena nina hivyo vitu vyote ambavyo ningeweza kutumainia, ambapo ningeweza kujivunia, lakini akasema hayo yote sio kitu, nimehesabu kuwa bure kwa sababu ya huyu Yesu. Huyu Yesu pekee ndio ambaye ninaweza nikamtumaini. Nikitumainia kabila langu, nikitumainia elimu yangu, nikitumainia familia yetu ya kwamba nimetoka uzao wa matajiri, nimetoka uzao ambao uko na jina. Hayo yote ni kuweka tumaini katika mwili na utaaibika. Biblia inasema ya kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili yako mwenyewe, na Mungu atayanyosha mapito yako. Mungu atafanya mambo yako kuwa sawa. Wapendwa, ninamalizia kwa kusema ya kwamba leo kama matumaini yako yako kwa mojawapo ya vitu hivyo, yako pengine kwa mali, yako pengine kwa wakuu, yako kwa mke wako, yako kwa viongozi, labda matumaini yako yako kwenye miungu, kwenye uganga, umepewa hiyo irizi. Sasa unajua mambo yako yako sawa, utachanganyikiwa mambo yako yakiharibika. Shetani hana chochote atakupatia bure, atakupatia hiyo ambayo unafikiria kwamba amekusaidia, lakini kesho madai yake kwako yatakuwa makubwa kuliko kile ambacho amekupatia. Usitumainie mwili huu, maana huu mwili wa nyama na damu, wapendwa, vitu vyote tulivyo navyo katika mwili huu ni vya muda mfupi. Elimu tuliyo nayo ni ya muda mfupi. Mambo ambayo tuko nayo yote ni ya muda mfupi. Jina tulilo nalo ni la muda mfupi. Wapendwa, tumaini ambalo ndio Tumaini ndani ya Mungu. Mungu alibariki neno lake kwetu siku ya leo. Ninataka kuomba pamoja na wewe mahali ulipo, ukiwa hapo nyumbani, ukiwa kwa gari yako, popote pale ulipo. Ninataka siku ya leo umwambie Bwana, moyo wangu umeinama, maana niliweka matumaini yangu mahali sitakiwi kuweka matumaini yangu. Wewe ambaye ni tajiri, tumikia Mungu na utajiri wako, saidia wengine, shiriki kile ulicho nacho na wengine. Hata wakati huu wa corona, kuna wengine hawana hata kitu cha kula. Unatakiwa kushiriki kile ulicho nacho na wahitaji wengine. Hiyo ndio furaha utakayopata. Lakini wakati unapojirundikia na kujirundikia, utakufa pasipo matumaini, utakufa pasipo utoshelevu. Weka tumaini lako kwa Mungu, yeye peke yake ndiye ambaye hawezi akakuaibisha. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru siku ya leo Bwana Yesu, tukitubu na kukuomba Mungu wa milele ukatusamehe mahali ambapo yawezekana tumeweka matumaini yetu na hatutakiwi kuweka matumaini yetu pale. Bwana, mahali tumetegemea wanadamu, Mungu, mahali tumetegemea mali ya dunia hii, mahali tumetegemea mwili huu, Jehova Mungu tusamehe, tusamehe Bwana Yesu, tusamehe Mfalme, tusamehe. Tunajua hivi vyote vyaweza kutuangusha, lakini wewe pekee ndio hauwezi ukatuangusha, maana wewe ndiye tumaini la maisha yetu. Hata baada ya maisha ya dunia hii, wewe unabaki ukiwa tumaini la kudumu milele. Baba, ni asante, maana tutakutumaini wewe hata wakati hatuelewi kesho itakuwaje Bwana, maana hatuna pesa za kutumaini, hatuna chochote Mungu, tunakutumaini wewe na tunajua katika wewe kesho yetu inang'aa. Tunajua Mungu, ahadi zako ni kweli na amina. Kile ambacho umetuahidi hakitegemei mambo ambayo yametuzunguka hata siku ya leo, lakini inategemea Bwana neno lako takatifu. Hivyo Baba, tuna matumaini katika neno lako. Tunakutumaini wewe usiyesema uongo, tunakutumaini wewe uwezaye mambo yote. Baba wa milele, hakuna kama wewe. Kila mahali pengine panatingishika, panayeyuka, lakini wewe ndio mwamba ulio imara, na tunapokutumaini wewe hatutaaibika. Asante Bwana Yesu, ninakuinua na kukutukuza hata kwa janga hili laki, janga hili likafike mwisho kwa jina la Yesu. Hata Baba, kwa sisi kurudi tena makanisani na kukuabudu katika sehemu za ibada, Mungu tunakuamini wewe, uingilie kati, tukajione tena tumekusanyika pamoja, maana hayo ni mapenzi yako Mfalme. Tunakuamini Mungu wa majeshi, na hila yoyote ya shetani hata katika janga hili la korona, kinyume na kanisa la Yesu Kristo, ninasambaratisha kwa jina la Yesu. Naomba uvunje hila za shetani, maana hata katika janga hili kuna mkono wa Ibilisi, lakini tunatangaza kwa jina la Yesu, chochote ambacho shetani amekusudia kinyume na kanisa la Kristo, Baba, tunaigeuza kwa jina la Yesu, na tunaomba Mungu, kile kibaya ambacho shetani amekusudia, Bwana, utakisababisha kiwe kwa ajili ya wema ya wale wanaokupenda, na kanisa lako litaimarika kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, maana hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na kuamini. Amen, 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 amen. Basi wapendwa, kwa sababu ya muda ninataka kumalizia hapo. Jehova Mungu akubariki. Unaweza ukamwabudu Mungu kwa sadaka yako. Hatuhubiri kwa sababu ya sadaka, lakini kuna baraka tunaposimama na kazi ya Mungu kwa sadaka zetu na zaka zetu. Mungu amani akubariki unapoendelea kumwabudu na kumtukuza Mungu kwa sadaka yako na zaka yako. Tuonane tena Jumapili ijayo kwa ibada nyingine ya baraka. Mungu amani awabariki.